Jaji James Rika amejiondoa kwenye kesi ambapo mawakili wa bunge la kaunti ya Nairobi wanatafuta agizo la kudumisha pendekezo la kumng'atua afisini gavana wa Nairobi Mike Sonko. Hata hivyo, wakili wa Sonko Harrison Kinyanjui amehoji uamuzi wa Jaji Rika wa kujitoa kwenye kesi hiyo na kukariri kuwa atawasilisha malalamishi kwa tume ya huduma za idara ya mahakama.
Agizo la kuzuia kutimuliwa kwa gavana wa Nairobi Mike Sonko litadumu hadi leo usiku wa manane. Juhudi za Sonko za kutaka muda wa agizo hilo uongezwe zimegonga mwamba baada ya Jaji James Rika kujiondoa kwenye kesi hiyo.
I have no idea. That order exists and is in place. Now note, that judge recused himself. He said he's excusing himself from the proceedings without any reason. And yet he knew that we were going for a hearing. And yet he declined our request to file a supplementary affidavit. So it begs the question, what justice has he served?
Vyombo vya habari vilizuiwa kufuatilia kikao cha leo mahakamani. Mahakama Kuu imeruhusu kwa masharti chama cha wanasheria humo nchini kuandaa mkutano mkuu maalum siku ya Jumamosi. Hata hivyo, chama cha LSK kimezuia kutumia mkutano huo kuratibisha kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji Mercy Wambua ama kumteua afisa mkuu mpya. Hatimaye, washukiwa wanne walionaswa katika mtaa wa Mountain View kwa kuandaa karamu ya vijana wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000. Washukiwa hao Millicent Muthoni, David Kibe, George Kamau na Michael Moreka wanadaiwa kujihusisha na ulanguzi wa watoto na dhulma za kimapenzi. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.